Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. E Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakuomba uendelee kuipa amani na utulivu nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba wale maadui wenye dhamira mbaya ya kutaka kuharibu amani yetu, iharibu dhamira yao hiyo mbaya, wasiweze kusimama na kufanikisha dhamira yao hiyo. E Mwenyezi Mungu, Mola wetu wa haki, tunakuomba mpe afya njema, hekima na busara Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea pia umpe ulinzi katika kazi zake, umpe afya njema, umwondoshe adha katika uongozi wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba wape afya njema na haya yote tuliyaomba wale wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais, akiwemo makamu wetu wa rais, waziri mkuu pamoja na mawaziri wengine ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa umaalumu na kwa upekee, tunakuomba mpe afya njema mgeni wetu rasmi wa leo ambaye si mwingine ni Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Mwenyezi Mungu tunamwombea pia na tunamkabidhi kwake mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary, anafanya kazi kubwa katika mkoa wetu wa Dodoma pamoja na watumishi wote waliofika hapa. Mwenyezi Mungu tunawakabidhi na tunawaombea kwako, pamoja na wananchi wote waliofika katika maeneo haya na wale ambao hawajafika katika maeneo haya. Lakini mwishoni kabisa, ya Rabbi, tunakuomba na tunaukabidhi mkutano huu wa maadhimisho haya ya wiki ya utumishi wa umma katika ulinzi wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunayaomba haya kwa baraka ya kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana Mungu kwa uaminifu wako juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu hata tulipokuwa tumelala kama wafu, lakini Mungu imekupendeza wewe siku ya leo ukatuamsha tukiwa wazima. Asante hata kwa ajili ya wakati huu Mungu, nikiomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, endelea kuipa amani na utulivu, na zaidi sana ninaomba kwa ajili ya rais, makamu wa rais na waziri mkuu. Mungu endelea kuwapa afya njema, amani na utulivu, waendelee kuiongoza nchi hii kwa amani na nchi endelee kupata maendeleo. Asante Mungu hata kwa ajili ya kusanyiko hili la leo. Angalia leo tumekusanyika mahali hapa Bwana kwa ajili ya wizara hii, wizara ya utumishi ambaye imekusanya watu wengi katika mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali. Umewawezesha, umewalinda hata wakafika salama mahali hapa Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru pia hata kwa ajili waziri husika ambaye ndiyo mgeni rasmi kwa siku hii ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, endelea kumpa hekima, maarifa na utulivu pamoja na wasaidizi wake wote wanaomsaidia katika shughuli hii. Mungu Baba, endelea kuwalinda, na zaidi sana Mungu, ninaomba hata wizara zote ambaye ndio ambaye zimekusanya watu mahali hapo Bwana Mungu, endelea kuwalinda viongozi wao, endelea kuwapa hekima na busara. Mungu, nchi yetu endelee kupata amani, nchi yetu endelee kupata maendeleo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze mbele yako kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya baraka tuliyoipata leo mkoa wa Dodoma wa kushuhudia tena maadhimisho haya ya wiki ya watumishi katika mkoa wetu. Pekee kabisa nitoe shukrani kwa wizara yako kwa kuamua pia maadhimisho haya yaendelee kufanyika katika mkoa wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi, ambako pia eneo ilipo inatoa fursa kwa watu wengi zaidi kuweza kushiriki hapa. Wizara tunawashukuru sana, lakini nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa unazoendelea kuzifanya katika Wizara ya Utumishi. Tukiona utulivu wa watumishi, tunajua ipo kazi kubwa inafanya na wizara yako pamoja na wasaidizi wako. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, ulipokuwa unatembelea mabanda niliona pale Lindi, nikaona Mbeya, nikaona mikoa mingi mingi. Naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana mikoa yote waliotoka nje ya mkoa wa Dodoma. Karibuni sana Dodoma. Wengine wamekuja na ndizi, wengine na senene, wengine vipi, lakini hapa kuna zabibu. Msiache kula zabibu na mazao ya zabibu. Mheshimiwa Waziri, pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri anazoendelea kuzifanya katika kila sekta, lakini kipekee leo anazozifanya kupitia sekta ya umma, tunampongeza sana. Mheshimiwa, tumeshuhudia ongezeko la ajira, tumeshuhudia ongezeko la vitendea kazi kwa watumishi, tumeshuhudia watumishi wakienda kupata mafunzo, lakini tumeshuhudia pia hata ujenzi wa makazi kwa ajili ya watumishi na mambo mengine mengi ambayo yameongeza morali kwa watumishi wa serikali kuendelea kuwatumikia Watanzania, hususan sisi wa Dodoma kuwatumikia wana Dodoma. Na ni kweli tutaendelea kuhakikisha kuwa watumishi wanawajibika kikamilifu ili kuleta matunda yaliyokusudiwa na hasa kuleta tabasamu kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma.
Nichukua nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa mwaliko ambao umeipatia Bunge na hususani kamati yetu, ndio ulionifanya nisimame hapa kwa siku ya leo. Lakini kupitia wewe Mheshimiwa Waziri, nimshukuru Katibu Mkuu pamoja na management yote ya wizara kwa ushirikiano mzuri ambao wanatupatia sisi kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Ndio maana utekelezaji wa majukumu yetu kule bungeni unakuwa mwepesi sana. Mheshimiwa Waziri, nikukwashie wewe pamoja na watumishi wote wa wizara hii kwamba bajeti yenu katika mwaka 2026 2027 ilipita vizuri bila kikwazo chochote.
Ndugu viongozi na watumishi wa umma, maadhimisho haya pia ni nafasi ya kutafakari jitihada zinazofanywa na serikali katika kuimarisha uwajibikaji wenye lengo la utoaji huduma endelevu na tija katika utumishi wa umma. Serikali yenyewe kwa kutambua kuwa wakati uliopo unawataka watumishi wa umma ambao watafanya kazi inayoeleza na kutatua changamoto za wananchi, imeendelea kufanya hivyo kwa juhudi kubwa. Jambo naombeni sana watumishi, hasa nimeona wakati wa utambulisho hapa mmesimamishwa wakurugenzi na wakuu wa idara mbalimbali katika maeneo yetu haya. Niwaombeni sana, kumbukeni utumishi wa umma kupanda ni jambo au ni takwa la haki kama ilivyosomwa katika lile azimio la Umoja wa Afrika ambalo tumesomewa hivi punde. Niwaombeni sana viongozi wangu, mimi kama waziri ambaye ninasimamia utumishi nilimwahidi Mheshimiwa Rais na ninaendelea kuahidi Watanzania leo nikiwa mbele hapa ninaongea kwamba sitopenda na sitofurahishwa kuona watumishi wa umma hasa walio katika ngazi za chini. Nirudie tena, sitopenda kuwaona watumishi wa umma hasa walio katika ngazi za chini wakilalamika au wakija kwenye ofisi yangu wakikulalamikieni ni viongozi wangu kuwa wanakwamishwa kupanda vyeo kwa sababu fulani fulani ambazo ziko katika maofisi yenu. Niwaombeni sana, ndani ya utumishi wa umma, moja ya siri kubwa mafanikio ni lugha nzuri na maelewano katika kuelekezana. Kama mtu ana shida katika taarifa zake juu ya sifa zake za kupandishwa utumishi wa umma, za kupandishwa daraja katika utumishi wa umma, basi tumieni nafasi hiyo pia kuwaelewesha, na kama tatizo hilo jibu lake linaweza kupatikana kwa yeye kuja wizarani au kwenda ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, basi waelekezeni ili wafike katika ofisi hiyo watatue matatizo hayo waweze kupata iliyo stahili katika haki yao.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.